Akifungua mafunzo kwa makatibu wa wadi halmashauri ya wilaya Kati, amesema kuna mambo mengi kwa watendaji hao wanapaswa kuwajua, likiwemo swala la migogoro ya ardhi, malalamiko ya wananchi na vitendo vya udhalilishaji na kuwafikisha serikalini kwa kufanyiwa kazi.
Ambayo yenye madhumuni ya kujengea uwezo hawa watendaji, makatibu hawa mabaraza ambao wameteuliwa, yamefanywa hawa specifically kwa ajili ya kuwajengea uwezo ili waweze kwenda kutekeleza majukumu yao kwa vizuri na kwa ufanisi. Na kwa kweli mashirikiano yapo kati ya IPA na halmashauri almost zote, mashirikiano mazuri na hasa katika kuwajengea uwezo watumishi.
Afisa uendeshaji halmashauri ya wilaya Kati Hussein Idi amesema mafunzo hayo yamekuja wakati mwafaka kutokana na halmashauri ziba kuisaidia jamii, huku makatibu hao wakiahidi kusimamia majukumu yao kikamilifu.
Halmashauri yetu imekuwa ikitoa mafunzo kwa muda mwingi ili kuwajengea uwezo wafanyakazi wetu ili wawe watoaji huduma bora kwa jamii. Kama tunavyojua kwamba halmashauri tunahudumia jamii na tuko karibu sana na jamii ambayo inatuzunguka.
Tunapenda kwanza kuishukuru halmashauri kwa kutuandalia sisi makatibu mafunzo haya ya muda mfupi ili kuweza kutujengea uwezo katika na ufanisi, yani kujenga ufanisi katika ufanyaji wetu wa kazi huko katika mabaraza ya wadi.
Mkufunzi elekezi kutoka Chuo cha Utawala wa Umma IPA Abdallah Juma amegusia swala la uongozi kwa jamii ambayo ni dhamana kubwa kwao katika kuisaidia jamii katika shughuli mbalimbali.
Nyinyi mkiingia na ninavyowaona ni new blood, mtaingia na hamasa kubwa kutaka mabadiliko. Watu wata resist to change, watazuia mabadiliko. Kwa hiyo unachotakiwa ni nini? Msikubali kuburuzwa.
Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.